Kapteni ama mchezaji uliyekuwa mchezaji mwandamizi, timu inapoteza katika mechi ambayo mngeweza kupata alama moja, unadhani nini tatizo?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu na nawapongeza sana wachezaji, tunawapongeza kwanza wachezaji wetu.
Ndio.
Yaani mechi ya leo walikuwa na hitaji sana, ndio maana umeona wamejaribu kupushi sana, wamepambana kadri ya uwezo wao. Lakini unajua sisi tunapanga na Mwenyezi Mungu anapanga.
Yes, ndio.
Tulikuwa tunahitaji na wenyewe Dodoma wanahitaji. Kwa hiyo kama sisi tulipanga labda tupate ushindi, imeshindikana. Mungu ndiye ambaye ametuamia kutupa kile alichotupa yeye.
Ndio.
Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile alichotupa, kwa sababu hatuwezi kumkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mpango wa kila kitu. Kwa hiyo wachezaji wamecheza vizuri, vinavyotokea ni mistake za kwenye mpira.
Ndio.
Kwenye mpira ukishafanya mistake lazima uadhibiwe.
Unaadhibiwa.
Kwa zile ni mistake za mpira. Kwa hiyo good, wamefanya vizuri.
Inaonekana mechi zenu dhidi ya Dodoma Jiji ni ngumu kwa sababu mechi ya kwanza ilifanyika pale Sokoine ilimalizia kwa sare ya bila kufungana.
Yeah. Yeah.
Na leo ni mechi ni kama inaenda kuisha 2-2, lakini mwishoni kabisa mmepoteza concentration mkaruhusu bao la tatu.
Ya, ni ubora wa vikosi vya timu zote ndio maana mechi zinakuwa ngumu na nzuri.
Ndio.
Ukiweza kuangalia mechi kama ulivyosema ya Mbeya ilikuwa hivyo, na ya hapa na imekuwa hivyo. Kwa ni ubora wa vikosi cha Dodoma na ubora wa kikosi cha Tanzania Prison. Na kama ukizingatia sisi hapa ndo makao makuu yetu, na wenyewe hapa ndio kwao. Kwa hiyo sisi kama, kwa hiyo ni dabi mojawapo yani, unaona. Kwa hiyo indangaje sio dabi ya majeshi, lakini ni dabi ya kwa maana hiyo kwa hapa ni makao makuu ya nchi ya ushindani, na sisi tuko hapa ndo makao yetu makuu.
Ushindani.
Kwa hiyo ndo maana games zinakuwa ziko hivi.
Sasa hivi Asukile tumekuwa hatuwaoni wachezaji waandamizi wa timu kama Jumanne Alfazili, Arnold Nchona, Salum Kimenya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni wewe kama hivyo ndo tayari umeshaacha.
Yeah. Yeah.
Vijana hawa wanaokuja leo wakina Ngasa na vijana wengineo, nini ambacho mnawaambia kuhusu Prison ile ambayo ilikuwa ni yenu nyinyi na hata nyuma kina Shabani Kazumba huko?
Sawa, ni kweli tunajaribu kuambia kwa Prison ya kwetu sisi ambao tumetangulia,
Ndio.
ni timu ilikuwa, yani asili ya Prison ni upambanaji. Unaona?
Na lile kwata bado lipo.
Na lile kwata ndakiwa liwepo. Lakini sasa kizazi, sawa, kila nyakati, kila kitu kina wakati wake.
Kweli. Ni kweli.
Kizazi kinachokuja hauwezi kufananisha na kizazi kilichopita. Na kizazi chetu huwezi kufananisha kizazi cha kina Kazumba na kina El Morris na kina Oswald Morris.
Kazumba.
Kwa kila kizazi kinakuja na nyakati zake.
Na kitu chake.
Lakini ni kuasisitiza kwa tusiweze kutoka sana kwenye falsafa ya timu, unaona, ya upambanaji.
Ya Prison.
Lakini hiki ni kizazi kingine na ni mifumo mingine ya mpira. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu sana kwa ndo inatengenezwa, na nafikiri ipo siku atakuja kukopi tu.
Ndio.
Yeah.
Basi mimi nikushukuru bwana Captain Benja.
Nashukuru sana kaka, nawatakieni kila heri na kazi njema.
Na wewe pia tunakutakia safari njema kurudi Mbeya. Na mnapiga nani weekend hii?
Ya, tunaenda kucheza na Tabora.
Tabora.
Yeah.
Ali Hassan Mwinyi au Sokoine?
Sokoine.
Sokoine.
Yaani hivi tunaenda kupanda gari tunarudi Mbeya.
Mimi niwatakie kila la heri usiku huu.
Hatupumziki, ratiba imetubana sana. Kama hivyo unavyoona tumetoka Dar tumecheza na Simba, tumekuja Mbeya tumecheza tena na Mungo. Siku hiyo tumepanda gari tunakuja huku tena tunarudi tunaenda kucheza Mbeya. Kwa hata ratiba nayo imetubana sana. Hata wachezaji ndio basi wanawapongeza sana kwa kufikia hatua hii.
Sawa. Mimi nashukuru bwana.
Haina shida.